Wiki hii kuanzia tarehe 8 mpaka 15 tuna kambi maalum ya upasuaji wa moyo. Ni kambi ya kupandikiza mishipa ambayo tumekuwa tunaifanya kwa mara nyingine kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Jaslok Hospital India, na kambi hii ni maalumu kwa wagonjwa ambao wana ufanyaji kazi wa moyo ambao uko chini. Kwa hiyo maalum wa kambi hiyo ni kwamba tunafanya kambi ya kupandikiza mishipa ya moyo kwa wagonjwa ambao wana matatizo hayo, lakini pia ambao mioyo yao haifanyi kazi vizuri. Na tutakuwa hapa kwa wiki moja na tumeshafanya kesi ya kwanza kwa mafanikio makubwa. Mgonjwa alikuwa na mishipa mitatu iliyokuwa imeziba na alifanyiwa upasuaji bila kusimamisha moyo na mgonjwa anaendelea vizuri. Na faida ya operesheni hizi ni kwamba mgonjwa anafanyiwa upasuaji na muda wake wa kupona unakuwa ni mfupi sana, kwa sababu anakuwa hajaenda kwenye ile mashine na kupata changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na mashine. Kwa hiyo ndani ya siku 2-3 mgonjwa anaweza katoka ICU na maximum ina wiki mgonjwa anakuwa anaruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo tunategemea kufanya wagonjwa watano mpaka nane katika wiki hii.
So I'm really impressed by the infrastructure and the setup and the equipments which are there at JKCI. They are almost the world-class facilities. The patient number is significant, and I'm really happy by the help and coordination and support that I'm receiving from the cardiac team at JKCI, Dr. Angela, Dr. Alex, all the cardiothoracic fellows and cardiology colleagues who have referred this patient, prepared them, counseled them, and have made ready for surgery for me. So this will definitely become a bigger and more established center, and in next 5 years with the fellow doctors that I'm currently working with, once they go on to become full consultants, they will obviously take the cardiothoracic surgery and cardiac services at JKCI and in a broader perspective in Tanzania to a greater extent, and that will help benefit a number of Tanzanian citizens.
Ya moyo wako ni jukumu.